Sasa kama Mkristo unafaa ku make sure kwamba uko na hazina aina tatu ambazo unazifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama aina tatu ya vile ambavyo unafaa kuinvest ama kuweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ya kwanza ama aina ya hazina ya kwanza inaitwa hazina ya kuwekeza. Hazina ya kuwekeza ni pale ambapo utaweka mali zako, pesa zako ndio zizaane ama ziongezeke. Unaziweka mahali ukiwa na haja, ukiwa unatarajia kwamba siku moja uzichukue zikiwa mingi, ama ukuwa unakulia kutokana na zile pesa ambazo zinazaana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema tupa chakula chako katika maji na maana utakiona baada ya siku mingi. Ile neno tupa inamaanisha kwamba wekeza, na ile neno kwamba utakipata baada ya siku mingi ni kwamba utapata matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna aina nyingine ya hazina ambayo unafaa kuijua na ukaiwekeza, ambayo ni hazina ya majanga. Hazina ya majanga kwenye kile kitabu cha Ayubu 38 ama 38 mstari wa 22 mpaka 23, maandiko yanasema hivi: Je, umeingia ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe nilizoziweka akiba kwa wakati wa msiba, kwa siku za mapigo na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anaongelea kuhusiana na accounts ama hazina ambazo ameziweka kwa sababu ya wakati wa majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni hazina ya pili ambayo kila Mkristo anafaa ku make sure kwamba anaifahamu kwamba kuna hazina unafaa uiweke kwa sababu ya majanga ambayo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, anasema majaribu hayana budi kuja, lakini kuna maandiko mengine yanasema kwamba kwa maana taabu haichipuki mchangani. Sasa yale majaribu yakija, ama yale mashaka ama matatizo yakija, unafaa kuwa na akaunti ambayo itadhibiti yale majanga ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tukisoma wakati ule tunapoomba tunaweza tukazuia vitu mingi zisitupate, lakini kuna vitu zingine labda zitakuja kupitia kwenye maisha yetu wakati ule labda hatujui ama tulikosa kuzizuia. Ndio maana maandiko yanasema walipoenda kulala akaja akapanda mangungu. Kuna vitu zingine ni majanga yanatokea kwa Mkristo kwa sababu tulilala, tulijiachia tu wakati fulani tukalala, tukawa hatuna ufahamu, yale mambo yakatokea. Kwa hivyo unafaa kuwa na hazina ambayo ni ya kudhibiti majanga. Mungu naye mwenyewe ako na hazina ya kudhibiti majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tumesoma kwenye kitabu cha Ayubu 38 na mstari wa 22 mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna hazina nyingine ambayo inaitwa hazina ya kila siku. Hii hazina kazi yake ni kukusaidia kwenye matumizi ya kila siku. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako kile kitabu cha nataka tusome kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi mlango wa 135 na mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: ndiye apandishaye mfuke toka miisho ya nchi, huifanyia mfua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Kumbe upepo ambao tunapumua, Mungu ameweka hazina ili kwamba tusije tukafika wakati tukawa hatuna oxygen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anautoa katika hazina yake kila siku, ndio make sure kwamba wewe unapumua. Kama Mungu anaweka hazina ya kila siku, na wewe unafaa uweke hazina ya kila siku. Unafaa ukuwe na hazina ya majanga. Unafaa ukuwe pia na hazina ya kuwekeza, investment. Ndio maana nimekusomea yale maandiko kuhusiana na hazina ya kuwekeza kwenye kitabu cha Zaburi 33 na mstari wa 7. Nikakwambia ukusanya maji ya bahari chungu chungu, uiweka vilindi katika ghala. Yale maji ya bahari Mungu ameinvest pale. Ndio maana utaona kwamba kuna jiwe ambalo yale maji hayapitangi. Hata yakipita unaona kwamba hayaendi kabisa, yanabakia kuwa bado yako pale pale, hata bahari ikichafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizo ni aina za Akiba ama hazina ambazo kila Mkristo anafaa kuzijua na anafaa kuwa nazo kwa sababu ya usalama wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wakati mwingine tukue tunafundishana vitu zingine kwa sababu Mungu angependa tufanikiwe kama vile yeye mwenyewe ana mafanikio makubwa, anataka na sisi tufanikiwe. Maandiko yanasema barabara za mbinguni zimetengenezwa na dhahabu safi. Ukienda mbinguni utatembea kwa dhahabu, ile dhahabu ambayo mnaiwinda kila wakati. Mungu ameikusanya akatengeneza barabara za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbingu ni kubwa, maana maandiko yanasema kwamba wale watakaoenda mbinguni watakuwa hawezi kuhesabiwa, lakini barabara ambazo watakuwa wanapita zitakuwa ni barabara zimetengenezwa na dhahabu safi. Malango ya mbinguni yametengenezwa na aina ya madini ambayo yanaitwa lulu. Sasa Mungu angependa tufanikiwe, lakini lazima tufundishane kanuni za mafanikio. Na leo nimeamua nifundishe kuhusiana na aina tofauti ama umuhimu wa kuweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu fulani ambavyo huwa vinafanya mtu asije akawa na akiba ambavyo nataka ni viorodheshe hapa, ili kwamba kama ndio vitu ambavyo vimefanya usiwe na akiba, at least sasa ufunguke macho na uanze kuweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo linafanya mtu asije akawa na akiba ama hazina ni kitu ambacho tunaita matumizi mabaya ya mali ama pesa ama ya kile ambacho Mungu amekupa, lakini pia maisha ya kuingiza ya utajiri badia, maisha ya kuingiza kwamba unataka ukomboe gari ya milioni 1 utembee nayo, uweke mafuta ya 10,000, yanaweza yakafanya kwenye hii dunia usiweke hazina. Lakini pia matumizi mabaya ya kile ambacho uko nacho. Mungu anahakikisha kwamba amekubariki na baraka. Maandiko yanasema kwamba atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Mungu tayari ameshatubariki, lakini shida ya watu wengi, hicho kidogo ambacho unasema ni kidogo, ina maana Mungu aliona hicho kidogo akupee, maana ndio unaweza ukakizalisha, lakini ukikitumia vibaya, kuna uwezekano kisije kikakuletea faida. Kwa hivyo hii ni njia moja ama hiyo ni jambo moja ambayo inafanya watu wasije wakawekeza, wana wasiwe na hazina. Lakini pia jambo la pili ambayo inafanya watu wasije wakawa na hazina ni ufifu na usingizi wa kichawi. Kumbe shetani wanaleteanga watu usingizi wa kichawi, kama vile Mungu anatuleteanga usingizi na unajipata umelala. Shetani anaweza kukuletea usingizi wa kichawi, na usingizi unakuanga na relationship ya karibu sana na umaskini. Sasa ukiwa maskini utasave nini? Nataka nikusomee maandiko kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 6 na mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kwa hivyo shetani akitaka uwe maskini na usije ukasave, usije ukawa na hazina, kitu cha kwanza atakuletea usingizi wa kichawi. Unasikia kila wakati ulale, hautaki kuenda kazini, hautaki kujishughulisha, anakuletea ufifu wa namna fulani. Maana ufifu unakuanga ni roho ambao shetani anaweza kukuletea ili uwe maskini. Nataka nikusomee mstari mmoja ambao utakusaidia pale. Kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kwa hivyo unaposinzia wakati ule ambapo ni wa mavuno, wakati wa mafanikio kwenye maisha yako, ujue ni bila shaka sasa utakuwa mtu wa kuaibisha, kuaibisha wazazi. Utakuwa ni mtu ambaye huwezi ukawa wa kuheshimika, maana utakuwa una kitu cha kusave. Ujue Mungu anakuanga amewekea kila mtu wakati wa mafanikio. Maandiko yanasema kuna wakati wa kila jambo, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kucheka, wakati wa kulia. Ina maana kuna wakati wa kufanikiwa na kuna wakati mwingine ambao unakaa, yaani mafanikio, lakini kuna wakati Mungu anaachianga mafanikio kwenye maisha yako. Huo wakati unafaa kuwa usije ukasinzia, usije ukawa mfifu.